Ndiyo, hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania tarehe 8 mwezi wa pili 2024, huku mechi ikiwa imetamatika Young African dhidi ya Mashujaa, masokwe hawa kutoka Kigoma ambao wanakwambia ni mapigo na mwendo. Msimamo wa ligi kuu ya NBC, Young African ikiwa bado yupo kileleni namba 1 akiwa tayari amecheza michezo 14 na akiwa na pointi 37. Azam FC akiwa ni nafasi ya pili akicheza michezo 13 akiwa na pointi 31. Nambari 3 akiwa ni Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 12 na akiwa na pointi 29. Nambari 4 ni KMC Kinondoni, watoto wa vijana wa Kinondoni hawa ambao wamecheza michezo 14 wakiwa na pointi 21. Nambari 5 Singida Fountain Gate ambao wamecheza michezo 14 wakiwa na pointi 20. Coastal Union ndiyo nafasi ya sita, michezo 14 akiwa na pointi 19. Nambari 7 ni Dodoma Jiji akiwa amecheza michezo 14 pointi 18. Namungo FC nambari 8 ambao wamecheza michezo 14 pointi 17. Tanzania Prison wakiwa wamecheza michezo 14 pointi 17. Geita Gold wakiwa wamecheza michezo 13 pointi 16. JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo 14 na wakiwa na pointi 16. Tabora United FC wakiwa wamecheza michezo 14 pointi zikiwa ni 15. Nambari 13 ni Kagera Sugar michezo 14 pointi ni 14. Nambari 14 wakiwa wamecheza ni EF FC ambao wamecheza michezo 14 pointi ni 13. Nambari 15 ni Mashujaa FC wakiwa wamecheza mechi 14 wakiwa na pointi 9. Nambari 16 ni Mtibwa Sugar FC ambao wamecheza michezo 14 wakiwa na pointi 8. Na hiki ndicho ambacho kinaumiza vichwa vya watu wengi sana, na huku Simba akiwa na viporo vya mechi mbili. Endapo Simba atacheza mechi mbili na akaweza kupata pointi 6, atakuwa na pointi 35 ambapo atakuwa nafasi ya tatu, Young African ikiwa anamzidi na pointi 2, ambapo kama Yanga atatoa sare mbili na Simba akapita zote, manake Simba atakuwa ni kinara nafasi ya kwanza. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, kufuatia msimamo huu tuambie pointi zako, tuambie maoni yako kwamba msimamo huu unauonaje katika michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara. Mimi nakwambia ni Mashwishwi TV ambapo tunapatikana pia Instagram kwa jina hilo la Mashwishwi_TZ. Lakini pia tunakukumbusha kwamba unataka kuosha gari yako ing'are, ionekane katika muonekano mzuri, basi unatakiwa kuwaona Madundo International Barber Shop, hawa ambao wako Kurasini mkabala na kituo cha polisi Kilwa Road. Lakini pia utapata huduma ya International ya Barber Shop ambapo unapata huduma za usafi wa kichwa chako na vitu vingine vingi. Pia CCTV camera unahitaji kufunga, basi tuone sisi Mashwishwi Technology ambapo wanakuambia piga namba ambayo inaonekana hapo ambayo imeandika CCTV camera, unakuwa umetisha sana mtu wangu. Hii ni ripoti ya kimichezo kutoka hapa Mashwishwi TV.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.